Watoto wetu wanakula chakula kwa shilingi 5 kila siku. Hapa nimewajengea jikoni Umoja One Primary School na nimejenga jikoni 17 Nairobi mzima. Watoto wetu waendelee kukula ama waache? Waendelee wasiendelee? Siendelee. Wale wadosi ambao wanasema kuna shida nayo, kama wewe umeshiba kwako, hauelewi shida ya mwananchi wa kawaida, nyamaza, usitoleshe tumbo yako. Watoto wetu wanahitaji kukula ili wasome. Idadi ya watoto kwa shule zetu imeongezeka na 40% kwa sababu ya chakula. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Your Excellency, jambo lingine ambalo tunakushukuru, tumekubaliana na wewe mabarabara ya Nairobi. Thank you so much. Rais amenipatia bilioni 2 zile barabara za kuingia mitaani tuzitengeneze. Tupigie rais wetu makofi kwa kufanya hivyo. Asante Rais, tunakuvulia kofia. Thank you for the affirmative action for the people of Nairobi. Ya mwisho, Your Excellency, kabla nikujulishe viongozi hapa, tuko na MCAs, tuko na Kolo kutoka Kayole South, tuko na Machanje Shadrack, tuko na Mufara wa Kayole Central, tuko na Warodo wa Mowlem, tuko na Roro Utawana kidogo hapo mbele, nani mwingine sijataja, na tuko na wengine. Haya, zaidi ya hayo, Obino, kijana wangu Obino alisimama Umoja Kuu, kura ikafika pale ilifika, lakini tuko na yeye, ni kijana wa nguvu sana. Watu wa Nairobi mnisikize, Nairobi kuna shida ambayo inakumba kabila moja, haikumbi kabila ingine. Jirani yako ndio ndugu yako. Sisi Nairobi hatujui shida ya Mkikuyu, ya Mjaluo, ya Mkamba, ya Masai, ya Mkale. Sisi ni kabila moja. Wale wanajaribu kuleta siasa za ushago, siasa za ubaguzi, siasa za ukabila, wasituletee Nairobi, wasituletee. Mnakubali ukabila Nairobi? Wangapi wamekataa? Wangapi wamekataa? Tubaki kama jamii moja, si ndio hiyo? Mungu awabariki na wapenda watu wa Embakasi West, na wapenda na wadhamini na Walombo Toes, tuendelee pamoja. Asante sana.
Haya, wacha nimuite Bwana Mwenje. Wapi makofi ya Mwenje, mbunge wetu wa hapa?
Embakasi West, Mowlem, salimiane hivyo, salimiane, salimiane. Your Excellency, kwanza nataka kukushukuru sana kwa kukuja hapa Embakasi West na kuzindua huu mradi wa sewer line. Kila mtu anajua ile shida imekuwa ikitukumba hapa Mowlem. Sewer line ndio shida kubwa tuko nayo hapa hii area, na tunashukuru sana Your Excellency. Kitu ya pili, Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu sometime last year mwezi wa 8, mwezi wa 9 hivi nilikuomba sub counties hapa za Embakasi West, na leo nataka kuconfirm that Embakasi West is a sub county na tuko na DCC wetu. Ni ile tu Your Excellency hujatuonyesha yuko wapi, lakini tunajua yuko mahali hapa. Tunakushukuru sana Your Excellency. Kwa sababu ya masaa nitaongea tu machache. Kwanza Your Excellency, nataka